Wote hao wanaenda wote, wanawai wabosoferi wote na gari zote zinabakia vide. Ndio hao wote wanaenda, wabosoferi wote wanawaambia waende.
Nataka kushauria watu wa Uvira, watu wa Mwenga na watu wa Fizi, mtu awaye yeyote atakayegunduliwa anazungumuza na M23, amekula rushwa ya M23, mtu ambaye anasema uongo juu ya wazalendo, huyo mtu hatuna prison. Serikali inafunga, lakini sisi wazalendo ambao tuna defendre udongo wa mababu zetu tangu awali, hatuwezi kukubali kuendelea kusemewa uongo na wasaliti ambao wanataka kusaliti nchi kupitia uongo.
Yes, na amini ya kwamba uko salama popote ambako endelea kutusikiliza kwa muda na saa kama hizi, ikiwa ni asubuhi ya tarehe 30 mwezi Novemba mwaka wa 2025. Leo ni Jumapili, nategemea kwamba Wakristo wengi wamekusanyika makanisani kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu kwa kuweza kuwafikisha hapa, maana kuna wengine ambao walitamani kufika lakini hawakupata fursa. Lakini Jumapili ya leo ni Jumapili ya hatari sana kwa wale ambao wanapatikana kwenye uwanja wa vita. Wao hawajui kama ni Jumapili kutokana na misukosuko. Kuna wale ambao kwa sasa wapo maporini hawajui ni wapi pa kwenda. Hiyo ni hali halisi ya kile ambacho kinaendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivyo umeambiwa kwamba unapopata fursa ya kuomba usisahau kuombea Wakongomani ambao wanapatikana kwenye uwanja wa vita mashariki mwa DRC, jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini, kwa sababu wanayopitia ni mengi sana. Naam, hizi ni habari zetu za muda huu asubuhi ya leo. Tunakuletea kile ambacho kinaendelea maeneo mbalimbali mashariki mwa DRC. Hivyo tunagusia tabaka mbalimbali zikiwa habari za kiusalama, kukuletea za ukweli kuhusu yote yanayojiri kona mbalimbali, hususan huko kwenye uwanja wa vita. Mpendwa msikilizaji, ili uendelee kuwa nasi katika taarifa zetu za asubuhi, mchana na jioni, na kualika kuweza kusubscribe channel hii, kukomenti, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi. Na muda huu aidha asubuhi leo tutakujuza kuhusu kile ambacho kinaendelea huko Goma, ambako kumegunduliwa na ghala ya risasi na silaha chini ya ardhi zilikuwa zinafichwa moja kati ndani ya nyumba mojawapo huko Goma. Silaha hizo zimeweza kugunduliwa kipindi cha kazi za pamoja maarufu kama Salongo. Ndipo raia walienda kugundua sehemu ambako kuna ghala kubwa ya risasi. Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na hali inaendelea mashariki maeneo ya Uvira, katika maeneo ya Mwenga na sehemu mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivyo nakusihi kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Naam, na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari na habari kutoka huko kwenye uwanja wa vita ambako mbinu za kivita zinaendelea kubadilika siku baada ya siku huko kwenye uwanja wa vita. Moja kati ya habari ambayo tumekuletea muda huu ni kuhusu kile ambacho kinazagaa kwenye mitandao ya kijamii. Ghafla kumeibuka na barua yenye ujumbe mzito ambao unadai kwamba baadhi ya wakubwa wa kizalendo tayari wamepokea rushwa ili kuruhusu adui kusonga mbele zaidi. Ujumbe huo umezagaa mitandaoni kwa kasi kubwa sana, ukivamia makundi mbalimbali ya mawasiliano. Wapo walioamini bila shaka, lakini pia kuna wengine ambao wamedhania kwamba ujumbe huo ni propaganda za wahasi. Sasa kadri tamruki inaendelea kuzidi kufuatana na ujumbe huo, wazalendo wamekuja kutoa ufafanuzi na kuonesha ukweli unaojificha nyuma ya uongo uliokuwa tayari umeanza kutoa mizizi katika vichwa na akili za watu. Kwa nini ujumbe huo ulisambazwa? Ujumbe ambao unasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kizalendo ambao wanapatikana kwenye mstari wa mbele, unasema ya kwamba wamepokea rushwa, pesa za wahasi ili wasipambane. Sasa ujumbe huo umewataja viongozi mbalimbali wa kizalendo na umeingia kabisa na kuanza kuzaa mizizi. Lakini sasa kwa nini ujumbe huo usambazwe na ni nani aliyouandika? Hatimaye mkuu wa wazalendo Semedari Mwana Wampasi ameibuka kutoa majibu ya kina kuhusu sakata hili. Akiwa na sauti thabiti isiyotetereka, Semedari ametoa pia onyo kwa yeyote anayesambaza habari za uongo zenye lengo la kugawanya wazalendo, kuwavuruga au kudhoofisha nguvu za mapambano waelewe kwamba kitendo hicho ni sawa na usaliti. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hatutovumilia propaganda zinazohatarisha usalama wa taifa na mshikamano wetu. Kila atakayehusika atawajibishwa bila kusita. Sasa haya hapa ni majibu kuhusiana na ujumbe ule ambao umezagaa kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kizalendo ambao tayari wamepokea rushwa za waasi wa AFC M23. Sikiliza kwa makini ili upate kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea huko kwenye uwanja wa vita.
Mimi ni Samadar Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa Wazalendo. Nasema jambo wa baba, wa mama, vijana wavulana kwa wasichana, Wakongomani mulio nje ya nchi na walio ndani ya nchi ya Kongo. Kwa wa leader national, wa leader locaux, wa leader provincial, wa leader territorial na wa leader international. Mashabiki wa uzalendo na wazalendo pia nasema jambo. Ninakuja kuintervenir kwa mambo ambayo nimesikia mbalimbali ambayo yanapitika kwenye maruninga, marezo sosio na mengine yasiyokuwa ya kweli ambayo yanalenga kuchafua wazalendo halisi. Wa baba, wa mama, Wakongomani, wafanyasiasa, watawala na viongozi wa kila tabaka. Mimi ni mwanajeshi wa raia, coordinateur wa wazalendo CVDP Sentinelle de la RDC, Samadar Mwami Wembasi. Mambo mnayoona yanaandikwa ku marezo sosio, kwanza niseme ni ya uongo, maana adui anatumia njia mbalimbali kwa sababu ya kuchafua wa vrai leader wa wazalendo, maana wamefanya iwezekanavyo, wameshindwa. Plan A yabo imeshindwa, maadui wa AFC M23 wameingilia sasa plan B, na plan B wanasema diviser pour mieux régner. Wanataka kugawa watu kwa mambo ya uongo. Namna gani? Kuna vibarua ambavyo vinatembea ndani ya reseaux sociaux wakitaja majina ya watu eti wamekula pesa za M23. Nataka niwaambie wa baba, wa mama, vijana, wavulana kwa wasichana, msidanganyike. Hiyo ni mbinu za adui, maana ameshindwa. Neno la pili, mjue kwamba ndani ya uzalendo mna wazalendo halisi na ambao hawako wazalendo halisi. Ya les vrais wazalendo et les faux wazalendo. Kuna wale wazalendo ambao wamejiingiza ndani ya uzalendo kwa kuchafua wazalendo. Notamani wanani? Kuna wale ambao wamekimbia madeni ya watu, wamekimbilia ndani ya uzalendo. Kuna wale wengine walikuwa ni majambazi, walikuwa wanafungwa kuma centrale. Sasa hii wakati wamefunguliwa, wamekimbilia wote ndani ya uzalendo. Maana ule hakuingia na uzalendo kwa kutetea uzalendo, ameingia kwa kuogopa kamba asifungwe. Na wale wa madeni wameingia kwa sababu wasilipishiwe madeni yao. Hao sio wazalendo, ndio wale tunasema wafo wazalendo. Na ndani ya uzalendo kuna le vrai wazalendo sasa ambao wameanza kupiganisha siasa mbaya ya huyu Mnyarwanda Mutusi kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kenya, ambao wanataka uvamizi wa nchi ya Kongo. Nataka kuambia wakuu viongozi, msisikie kila neno ambayo adui analenga kugawa umoja wa wanajeshi wa FARDC na wanajeshi wenyu wa hakiba wazalendo. Nataka niwaambie kwamba vijana waliosimama kusimamisha M23, na njo hawa umesikia sasa M23 imetaja, kwa sababu hawa ni wanajeshi hamiri Ni amiri jeshi ya uzalendo kwa kukataa. Nimesikia sauti ya mwanamke mmoja wa M23 ambaye ametaja jina la kiongozi General Makanaki, komanda region wa wazalendo, eti amekula rushwa ya M23. Wa baba na wa mama, hiyo ni uongo. Huyo ni binti wa Luvungi ambaye alikuwa naolewa France na leo iko mu M23, iko Bukavu. Njo mwenye alitoa hiyo audio. M23 ilimuutilize sababu wanajua kama Makanaki Kasimbira John Kadanda ni mtu ambaye anakusanya leo wazalendo wote kwa lengo ya kutetea nchi na kupigania nchi. Sasa ndio wanataka sasa wazalendo wasimuamini. Hiyo ni uongo mtupu. Makanaki Kasimbira John anasimama imara na hawezi kula rushwa. Msisikie habari za kusema sema, ni mbinu za adui, na huyo ameweza kutumikishwa na huyo Ruguduka Stanislas wa M23. Natamani niwaambie kwamba kazi inayosalia ndani ya uzalendo, mjue kwamba bila umwangaji wa damu hakuna ondoleo ya zambi, na kama hatuyafanya hivyo watu hawataokoka. Nataka kushauria watu wa Uvira, watu wa Mwenga na watu wa Fizi, mtu awaye yeyote atakayegunduliwa anazungumuza na M23, amekula rushwa ya M23, mtu ambaye anasema uongo juu ya wazalendo, huyo mtu hatuna prison. Serikali inafunga, lakini sisi wazalendo ambao tuna defendre udongo wa mababu zetu tangu awali, hatuwezi kukubali kuendelea kusemewa uongo na wasaliti ambao wanataka kusaliti nchi kupitia uongo. Kwa hiyo nataka kusema, natoa tahadhari mimi kama kiongozi numero 1 wa wazalendo provincial, nataka kusema nawapa angalisho na tena nawapa tahadhari kwa wote ambao wanasema uongo na wanaandika mambo ya uongo kwa sababu ya kugawa wazalendo. Atakayeshikwa atahukumiwa na sheria na mizimu ya mababu zetu, kwa sababu huyo anataka kugawa watu na anataka kugawa wazalendo ili kupunguza nguvu za uzalendo. Ninasema, ninahakikisha kwa sauti ya wajenero wote, na ninasema wa general, mfanye kazi, muache mambo ya marezo sosio, muache kutuma maaudio hovyo hovyo. Utume audio ya kujenga, hapana audio ya kubomoa, hapana audio ya kushitaki watu wengine. Kwa umoja wetu tumeshinda adui na adui tumemshinda. Na msifate eti kuko mapourparler ya Doha. Hakuna kitu kenye kitatoka Doha. Wazalendo msimame, na wengine ambao wajaingia ndani ya uzalendo waingie ndani, tupiganishe siasa mbovu ya huyu Joseph Kabila Kabange na huyu Colonel Nanga ambao wanalenga kubalkanize nchi ya Kongo kwa kutawala Wakongomani, kuwafanya watumwa hao Watusi wa Rwanda kutoka Uganda, kutoka Rwanda na Kenya. Kwa hiyo ninaomba msikilize, na atakayesikia audio hii aigawe kwa watu wengine. Wazalendo wa Manyema msimame, wazalendo wa Mwenga, vijana wa Mwenga msimame, vijana wa Fizi Uvira msimame. Ni wakati wa kupigania nchi yetu, ni wakati wa kutetea nchi yetu. Tumtowe haya Garant de la Nation Felix Tshisekedi, komanda supreme, ambaye ni mzalendo wa kweli aliyetupa ruhusa na kibali tupiganie nchi. Nawashukuru sana. Mimi ni kiongozi Samadar Mwami Wembasi, coordinateur provincial wa wazalendo. Nawashukuru.
Na sasa tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu Kaskazini, ambako kumepatikana na ghala la siri la silaha katika manispaa ya Karisimbi, jambo ambalo limezidisha wasiwasi kuhusu usalama wa eneo hilo. Wakaaji wa mtaa wa Kasika Wamekuta silaha aina AK-47 karibuni 10 pamoja na mabomu 2 yakiwemo pia magazeti matatu yaliyojaa risasi, yote yakiwa yamefukiwa chini ya ardhi pembezoni na ofisi mojawapo ya mitaa. Ugunduzi huu ulifanyika tarehe 29 Novemba mwaka wa 2025 wakati wananchi walipokuwa wakifanya kazi za usafi salongo katika eneo ya ofisi ya mitaa. Kama unavyofahamu ni kwamba maeneo ambako kunadhibitiwa na waasi, watu wanahamrishwa kufanya salongo kila ifikapo Jumamosi kumrazi, yani kuanzia majira ya saa 12 alfajiri hadi saa 5 hakuna raia wa kutembea, kwanza kazi za salongo. Sasa picha za tukio hilo ziliweza kusambaa upesi mitandaoni zikionyesha silaha hizo pamoja na mabomu mawili yaliyokuwa hayajafyakuliwa yakiwa katika uwanja wa ofisi ya mitaa. Mmoja wa viongozi wa eneo hilo katika video hiyo alisema kwamba tulikuwa katikati ya salongo karibu na ofisi yetu, ndipo tuliona vifaa hivi vikiwemo mabomu mawili. Tulilazimika kusitisha shughuli zetu kwa sababu hatukujua nini kingine kitakuwa kimejificha aza kimefichwa ndani ya ardhi sehemu hiyo ambako tumegundua ghala hiyo ya risasi ambazo zimefichwa, ambazo hazijulikani ni nani aliyeweza kuzihifadhi na ni kwa muda gani. Ugunduzi huo umeibua upya hofu kuhusu usalama wa Goma, mji ambao tayari umekuwa katika hali tete kwa miezi kadhaa. Wakati wa operesheni zao, majeshi wa AFC M23 kupitia hatua za utekelezaji wa amri ya kutokutoka nje usiku wamewakamata vijana kadhaa maeneo hayo. Baadhi yao, kwa mujibu wa taarifa za ndani, bado wanashikiliwa bila ufafanuzi wa kutosha, hali ambayo inaleta wasiwasi na kukatisha tamaa kwa familia zao. Ingawa bado ni vigumu kubaini ni nani hasa aliyeficha silaha hizo, hali ya usalama katika eneo la Goma inaendelea kuwa yenye kuchanganyikiwa. Udhibiti wa baadhi ya maeneo ya vijiji na vitongoji vyake umekuwa ngumu kwa muda mrefu. Wataalamu wa usalama wanaonya kuwa kugundulika kwa ghala hilo la silaha huenda ni dalili ya matatizo makubwa zaidi inayotokana na ukosefu wa udhibiti madhubuti wa M23 katika baadhi ya maeneo ya mji wa Goma. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imethibitisha kuwa Rais Felix Tshisekedi yuko mbioni kuhudhuria makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda, hatua inayolenga kurejesha amani ya kudumu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambayo imekumbwa na migogoro miaka mingi. Kauli hii imetolewa na msemaji wa serikali Patrick Muyaya katika mahojiano maalum aliyofanya na redio Okapi tarehe 29 Novemba. Rais Tshisekedi anatarajiwa kusafiri hivi karibuni kuelekea Washington kwa ajili ya kuhudhuria rasmi makubaliano hayo ya amani yaliyofanywa mwezi Juni chini ya usimamizi wa Umarekani. Kwa mujibu wa Patrick Muyaya, safari hii ni uthibitisho mwingine wa dhamira ya Rais ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kumaliza kabisa hali ya kutokuwa na usalama na kuimarisha utulivu katika mashariki mwa nchi hiyo. Muyaya pia aliwataka wananchi kubaki macho na kushikamana dhidi ya vitisho vya nje. Ni lazima tusiwaachie nafasi wanaotaka kuvamia nchi yetu. Umoja wa kitaifa ndiyo silaha yetu ya kulinda uhuru na amani. Makubaliano haya ya amani yaliyojadiliwa chini ya upatanishi wa Marekani yameibua mijadala mikubwa kuhusu hatari zake kwa masuala ya mamlaka ya kitaifa, usalama wa kikanda na ushirikiano wa kidiplomasi kati ya Kinshasa na Kigali. Akizungumza na diaspora ya Kongo nchini Serbia, Rais Felix Tshisekedi ametoa ufafanuzi kuhusu makubaliano hayo ya amani akisema kuwa nitaenda Washington kuhudhuria makubaliano ya kusainiwa chini ya usimamizi wa Marekani na ambayo tayari yamewekwa wazi kwa umma. Lakini msidanganyike, hakutofanyika mchakato wala muunganiko wa vikosi. Kwa lengo la kutuliza hofu ya raia kuhusu kuheshimiwa kwa uhuru wa nchi, Rais Felix Tshisekedi ameweka wazi masharti muhimu. Amesema ya kwamba Kuheshimu makubaliano ni pamoja na kuheshimu uhuru wa nchi yetu, kuondoka kwa askari wa Rwanda ndani ya ardhi ya Kongo na kurejeshwa kwa amani ya pande hizo mbili. Hatuwezi kufanya biashara ya kikanda bila amani na bila kuaminiana. Viongozi wa nchi hizo mbili, Rwanda na DRC, wanatarajiwa kuhudhuria rasmi makubaliano ya tarehe 27 Juni mwanzoni mwa mwezi Disemba katika jitihada za kurejesha utulivu katika eneo hilo, wakati huu ambapo bado kuna mvutano unaoendelea kati ya Kinshasa na Kigali. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hapo ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za asubuhi ya leo, zikiwa zinakujia moja kwa moja kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini je, tuambie, unafikiria kwamba mikataba hii itakuwa moja kati ya njia ya kumaliza vita mashariki mwa DRC? Aidha, una pendekezo gani? Usishindwe kutuandikia hapo kwenye comment. Hii ni Amani TV Media, na amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe popote ambapo endelea kutusikiliza kwa muda na saa kama hizi. Matangazo yetu tunapata moja kwa moja kupitia Amani TV Media, ukiandika kwenye mtandao wa kijamii kama vile YouTube, ukiandika Amani TV Media hapo utakuwa unajiunga nasi, lakini pia kwa Shabunda unatunasa vyema kupitia Radio Mutula FM. Nakutakia mchana mwema, bye bye.